Nilikuwa natumianga Bolt, lakini client wa Bolt saa zingine wanakasirisha. Lakini saa hizi ndio nimeamua tu kutumia Uber na Faras. Asubuhi asubuhi napata nimeblokiwa account. Client ameripoti kuwa nilimtupa nje nikamvunja mguu. Sasa hata hii mwili yangu inaweza mrusha mguu hadi nimvunje mguu.
Eh, ni mwili kidogo hii.
Mwili kidogo hii. I remember the first time sijui kutumia Google Map, mtu nimetoka ushago. Haya, hata sijui hapo sijajua kutumia vizuri. Nikabeba at least mtu, nikabeba client wa kwanza. At least huyo alikuwa anajua penye anaenda, akanionyesha direction. Nikabeba wa pili, kasleeping. Namwambia tunaenda aje? Ananiambia fuata pin. Tukaenda. Akaona nimepotea, nimeanza kusweat kwa gari. Akaniambia kwani hujui penye unaenda? Babangu alinisaidia sana. Kama ingekuwa babangu, gari ingekuwa imeenda na Mogo. Kama ingekuwa support ya my dad. So unajua Mogo, unajua anatafutanga client, wanapiga simu mchana na usiku. Kila asubuhi hapa anapiga simu akisema sweet story sio. Tafuta gari bwana tukulipie. Tafuta gari. Tafuta gari.
So hi Enoch.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Uko aje?
Uko poa.
How is your Sunday?
Iko salama.
Iko salama?
Eh.
So kidogo tuelezee majina yako kikamilifu na utuelezee unatokea mtaa upi hii Nairobi.
Okay, my jina naitwa Enoch Ngetich. Natoka side za Uthiru. Mimi shago home ni side za Bomet.
Okay.
Huko ndio nilianzia Uber.
Huko ndiko ulianzia Uber.
But Uber ya kutegea.
O, ile ya kutegea.
Okay.
Sawa sawa, tunafika hapo in a short while. But nilikuwa nataka nikuulize some very quick questions zenye at least viewers wetu wapate your background na wajue wewe ni nani before sasa tuingie kwa mambo ya Uber ya ndani.
Okay.
So kitu cha kwanza ni ushatuelezea jina, umetuelezea mtaa yako ni Uthiru. Huwa unafanya kazi masaa ya mchana ama masaa ya usiku?
Masaa ya mchana. Nilianza na usiku, nilikuwa najifunza Nairobi. Then kidogo kidogo nikaanza kuzoea mchana, sasa siku hizi nafanya mchana.
Na unafanyaga masaa ngapi kwa siku? Huu unaanza saa ngapi, unafunga saa ngapi?
Around saa zingine saa 3, saa 4, na saa zingine naanza saa 3, saa 4, saa 5. Hiyo ni masaa yangu, lakini kuamka asubuhi saa 1, saa 2, sema kutoka 5 sijaamka.
Okay.
So mostly nakuanga saa 3, saa 4, saa 5.
Alafu unafunga saa ngapi?
Saa 1 inategemea kama trip imenipeleka karibu na kwangu. Kwa hiyo around masaa hiyo around 7 hapo. Naenda tu nikiendanga kwa nyumba.
Sawa sawa. Na huu unatumia gari gani?
Ah, hii Alto tu. Ambayo unaiona hapa.
Oh, hii Alto iko hapo. Ni ya mwaka gani?
Ni ya 2013.
2013. Na pia najua hii question tutairudia hapo baadaye.
Okay.
Lakini gari ni yako ama ni ya partner?
Ah, ni yangu.
Ni yako. Ulinunua tayari?
Nilinunua.
Unalipia loan ama ushalipa?
Ah, nilikuwa nalipia mwanzo, lakini nilimalizia.
Sasa ushamalizia. Sawa sawa, kanyangia hapo, tutarudi tuelezee vile ulinunua na ulinunua na kampuni gani na walikupea na terms zipi. Sawa, so hii kazi wewe una complain ama umetosheka na hii kazi?
Si mbaya vile na iko na ubaya wake tena. Lazima kila kazi iko na challenges.
So ni 50-50 ama kucomplain ni mingi kuliko kutosheka?
Ni 50, nasema iko 50-50. Juu penye nilitoka kwanza, ila kungoja nilikuwa nafanya nao ushago, nilikuwa nangoja hata naweza kosa kwa siku, naweza kosa kitu kwa siku. So at least hii najua nitapata ka kitu.
Utapata kitu. Aha, so unaona kama utaendelea kufanya hii kazi ama utaachana nayo?
Ndaendelea kidogo, lakini naenda kuacha. Lazima nifanye, nitafanya tu biashara zingine.
Unaona kama utaacha lini?
Mpe tu one year. I will be done. Kitu nafikiria kuacha.
Na the biggest reason ya kutaka kuacha ni gani?
Challenges ni mingi.
Ni gani ndio kubwa sana kwako?
Kila mtu kwa client anatoka na sababu zake kwa nyumba. Every client anatoka na hasira zake kwa nyumba, mwingine anakuja vizuri, so mnapata na client, kila mtu ako na mambo zake. So labda umetoka vizuri kwako, lakini unajipata umeenda unaenda unafika kwako kama umekasirika.
So unaachana na kazi juu umekasirishwa?
Saa zingine hey, Na zingine inakuwa noma.
Sawa sawa. Usijali, tutarudi hapo. So najua kuna all these applications zenye ziko kwa mtandao, kuna Uber, Bolt, Little Cab, all those. Ni gani ndio unapenda zaidi?
Nilikuwa natumianga Bolt, lakini client wa Bolt saa zingine wanakasirisha. Lakini saa hizi ndio nimeamua tu kutumia Uber na Faras na Little. Bolt saa zingine tu labda tuko pahali tu sipati client na naekanga.
Na
Initoe.
So Bolt sasa umeboeka nayo.
Sasa nimeboeka nayo.
Sawa, tutarudi hapo pia.
Tumebeba tu kamoja. Nilikuwa mbali. Sasa hivyo sibebangi nayo.
Na huu unatengeneza pesa ngapi kwa siku?
Kwa hiyo masaa yangu hiyo tuseme saa 3, saa 4, saa 5. At least nikifikishanga target ya 2000 to 3000 naenda kwa nyumba.
Na hizo ni pesa zenye unaweka kwa mfuko?
Hiyo ni nimetoa kila kitu. Nimetoa kila kitu, hakuna shida hivi.
So haulipi gari deni, haulipi, Ushalipa mafuta na commission.
Deni. Nishalipa mafuta Eh, Thao tatu hapo.
Thao tatu.
25 to 3000 average. Lakini siku kama Sunday, at least Sunday naamkanga mapema kidogo. Naweza make hata around 5000. Huwa nafika late kwa nyumba.
So then where you are a very rich young man.
Kujikaza tu.
You are humble. Sasa kuna story mbili nataka tu unielezee kidogo.
Yes.
Ulikuwa umeniambia kuna siku umemake over 50,000. Kuna mzungu amekupea pesa alafu pia ukapata a long fare trip.
Yes.
Hebu nipe hiyo story.
Aya, ili happen hivi. Kuna kamzungu nilimchukua pale, nilimtoa hapo Madaraka. Unajua roundabout ya Madaraka hapo South C.
Yes.
Then nikamchukua pale orphanage. Hata hapo anaenda kuangalia wanyama. Kuna kitu alikuwa anaenda kunini? Kuchukua letter ingine ya attachment. Sasa huyu mzungu hapo anaelewa sana English. Lakini nilikuwa nimemwambia kitu chenye alikuwa anahitaji. Tukaenda huko na hoteli, nilikuwa nimemtoa kwa hoteli, nikaambiwa huyu mzungu haelewi English sana. So you can unaweza mchukua uende ueleze hawa nini anataka hivi na hivi, alikuwa anataka report ya attachment. Tukaenda na yeye, nikaanza kumsaidia hapo, tukakaa around 3 hours. Akaniambia, "You are a good boy, you are a good man." Akanipea 8000 kwanza. Kidogo kidogo akanipea tena noti ya $100, which is inaenda kuchange ikakuwa 14,300. Aya, na ile 8000. So inakuja around 22.
22.
Na nikapata trip ya Karura ya kwenda Kirinyaga. Nilikuwa namlipisha 7000. Kufika tena huko hakuna magari.
So hiyo ni 7000 plus 22, hiyo imekuja sasa 29,000.
29,000. Haya, ngoja kufika huko penye nilikuwa nimefika hakuna magari za kuja Nairobi. Nikalipisha 500 500. Watu wanne. Hiyo imeenda ngapi?
Thao mbili.
Thao mbili. 31,000.
31,000. Siku moja.
Siku moja.
Wow. Na maybe watu wengi hapa hawajui Karura ni nini, wanafikiria Karura ni forest. Unaweza explainia Karura ni nini?
Trip yenye yani offline trip. Ile yenye haja kukata commission.
So that is the biggest amount of money you have ever made in a single day.
Yes. Ni a big
31,000.
At 1000 ina tuseme ilikuwa saa, nilikuwa nimetoka saa around saa 5.
Na ukamake
Imagine saa 1 hivi, saa 2 uko na 31,000.
Saa 1 ya asubuhi.
Saa 3, nilirudi saa 3 ya jioni hiyo. Nilimchukua around ile baada ya huyu mzungu nikapata hiyo Karura ya saa ya nini? Hiyo Karura.
Wow. So what did you do with the money?
Ah, si
Juu hizo si pesa za kawaida, si pesa za kila siku.
Si pesa za kila siku. Napangia tu, najua kitu nitafanya nayo. Iko tu.
But utakuta umezi waste waste hivi alafu pia uanze kusema hakuna kazi.
Ah, nimejipanga nayo, najua kitu nitafanya nayo.
Okay. Sawa, so thank you so much kwa hiyo experience. Na umewahi tipiwa any other amount na mtu mwingine yenye ilikuwa amount kubwa ama hiyo ndio ya kwanza?
Yeah, kuna ingine ilikuwa 2000. Alikuwa mama wa Ghana, I think alikuwa Mghana. Nikamngoja tena vile nimemngoja huyu, ndio alikuwa anaenda pale samaki samaki pale samaki Kileleshwa, I think ni samaki samaki wa Kileleshwa. Then akanipea, ilikuwa trip ya 240. Nikamchukua na nikamrudisha.
Akanipea 2000. Ile ni tip alinipea. I think alafu hii ya 31,000 sasa.
Lakini kwa kawaida tips zinakuanga za how much?
100. Labda ilikuwa 230. Wao wana round off. Ni 470 unapewa 500.
Oh. Na watu wengi wenye wanakupea tip wanakuanga wazungu ama ni wa Afrika?
Saa zingine tu Afrika ni huwa wana round off.
Na wazungu?
Wazungu huwa wanatumia, unajua saa zingine wazungu saa zingine wanatumia kadi. Sasa hata akikutip anakutip kwa nini?
Kwa kadi baadaye.
Kwa kadi bado. Of which huwezi kwa tip, unajua kwa kadi haifikishangi 200, haifikishangi 200.
Oh. Sawa sawa. So kuna hiyo story ingine pia ulikuwa umenielezea mambo za Bolt. But pia najua utakuja pia kutuelezea story zako vile ulianza huko Bomet.
Okay.
But pia kuna hii story umeniambia ilikukasirisha sana, vile kuna client alikuripot kwa Bolt, akakuwekelea mambo hayawezekani na Bolt wakakufungia account, hata kama walikuja wakafungua. Hebu tueleze hiyo story iliendaje?
Okay, kuna madam nilimtoa pale Enterprise Road na alikuwa anakuja tao. The amount ilikuwa inakuja around nilikuwa namleta hapo tao Moi Avenue. Kufika Moi Avenue nikakosa space juu ilikuwa Friday. Nakumbuka vizuri ilikuwa Friday, nikakosa space ya kunini ya kuweka gari ndio hadi ashuke ndio anilipe. Huyu madam akasema, alikuwa kwa simu, akaniambia umenipitisha. Alikuwa anaangalia simu, alikuwa anajua, alikuwa anaangalia TikTok. Akaniambia umenipitisha, nikamwambia nimekosa space pa kusimama huko. Akakasirika. Ile tukuletana juu kidogo kidogo hivi, akakasirika. Nikamwambia sawa, enda tu, lakini sikuwa na ubaya, nimekosa pa kusimama. Asubuhi asubuhi napata nimeblokiwa account. Client ameripoti kuwa nilimtupa nje nikamvunja mguu.
Aha.
So hivyo si nikablokiwa account. Si nikaandika ile hapo kwa support, nikaandika what happened. Hawakunisikia. Nikapigiwa simu. Kwanza wa kwanza alikuwa msichana kadem hivi. Nikamweleza, akaniambia you didn't drop the client penye alikuwa. Baada hata kumweleza nilikosa space. Juu hapo Moi Avenue saa zingine kupata space kwa kuweka gari ni shida. So lazima utafute space poa, at least penye hautagongwa na magari zingine. At least ukuwe kama driver mwenye ameenda driving school. So nikasonga around 100 meters nikitafuta space. Ile client akakasirika. Akasema nilimweka mbali na baada ya hapo nikamrusha kwa gari. Kwanza baadaye alikuja kusema ati nilimdai pesa, shida ilitokea nilimdai pesa mingi. Baada ya kumdai pesa mingi alikataa, alinini, nikamtoa kwa nje, nikamnini, nikamrusha nje kwa gari.
Na ulimrusha kwa kweli ama tu ni kisirani?
Sasa hii mwili yangu Sasa hata hii mwili yangu naweza mrusha mguu hadi nimvunje mguu.
Ni mwili kidogo hii.
Mwili kidogo hii. Na mama ilikuwa kibonge.
So Bolt finally walikufungulia account ama?
Kuna mzungu alinipigia tena, hata sikuwa nasikia kitu ananiambia. Na juu sikuwa namsikia. Ile kizungu yao. Ongea hatukuelewana. Nikaamua nikajipeleka mwenyewe kwa ofisi. Fika ofisi wenyewe wakaona story si logic, wakanifungulia.
Na wakakwambia aje?
Akaniambia tu the next time ukiona client analeta noma, mwache tu na uende.
Na umripoti. Ukiwa wa kwanza kuripoti, usingoje akuripoti yeye.
Akuripoti.
Ah. Well, that is so sad. And I think
So sasa unajua hata kama ningekuwa nimemrusha mguu, nimemvunja mguu already, ningekuwa angeripoti kwa police station. Sasa mbona hakuripoti kama anasema nilimrusha nikamvunja mguu? Na kwanza kwa tao utamrusha aje mtu kwa mvunje mguu na ukose kushikwa? Tao lazima maaskari wamejaa.
Hiyo ni very strange.
So saa zingine maclient wa Bolt wana udanganyifu mwingi.
Na Bolt wanawaamini vibaya sana.
Wanaamini vibaya. Kama hata madam alikuwa ananipigia sana, alikuwa anasema nilikuwa namwambia hakuna space penye nilikuwa ningemdrop. Lakini anasema ungemdrop penye Umewekewa pin. Nikamwambia sasa ningesimama kwa barabara katikati. Ananiambia ungesimama. Hivi ndio alijibu. Ungesimama. Never. Kama ufuate akaniambia kama hutaki kufuata GPRS, useme uachane na client ama uache.
Hapo I really feel sorry for you na my hope ni kwamba Bolt wataangalia hiyo complaint na wajaribu kurekebisha.
Juu saa zingine manini wengine ni wakora sana.
Ma client ni wakora sana. So hiyo point ingine before tuelekee kumalizia, ulikuwa unatuambia before ukuje Nairobi ulikuwa huko side za Bomet na huko ndiko ulibuy hii gari na ukaniambia ilikuwa finance na Mogo.
Yes.
Alafu ukiwa Bomet ulikuwa unafanya hii stage ya kutega.
Ya kutega karibu na hospitali.
Hapo hospitali watu wakitoka Unawapeleka nyumbani, ndio ukakuja Nairobi.
Hospitali.
So kidogo unaweza tuelezea hii gari uliweza kuibuy aje na story yako na Mogo iliendaje?
Okay, ya, advert ya Mogo nilipata kwa nini? Kwa Google. Nikaona kumbe naweza finansiwa gari up to 80% bana, so wanadai. Then kidogo kidogo nikawapigia simu. Sasa walikuwa wanahitaji documents. Kuna walikuwa wanataka bank statement, M-Pesa na KRA PIN. Sijui ilikuwa na nini. Hizo tu za obvious za nini? Za ukitaka loan lazima hiyo vitu wanahitaji. Sasa sikuwa na hizi vitu juu account yangu haikuwa vile poa vile, juu mimi nilikuwa mtu wa nduthi huko ushago. So sikuwa na bank account. So baba, sasa my dad alikuwa na hiyo bank account yenye ilikuwa poa. Ni retiree wa Kenya Power. Nikamwambia nisaidie na bank account yako nikupe finance na nini na Mogo nipate gari. Akanikubalia. Nikawapigia simu tukafanya arrangement. So unajua Mogo, unajua wanatafutanga client, wanapiga simu mchana na usiku. Kila asubuhi hapa anapiga simu akisema sweet story sio. Tafuta gari bwana tukulipie. Tafuta gari. Tafuta gari. Sasa my dad alikuwa anataka hata mimi niendelee. Akaniambia unaweza lipa? Nikamwambia ni sawa naweza lipa. Akanipea bank statement. Nikakuja Nairobi. Nikawatumia, siku kuja Nairobi nikawatumia, akaona alikuwa amenifinance around 72%. Anasemanga eti lakini anaona venye bank statement yako iko. So kama ni finance around 72%. So hii gari ilikuwa 310.
310,000.
310,000. Akani finance 72. Nikalipa 60,000. Akani finance 250.
250,000.
Lakini hiyo 250 ilikuwa noma. Ililipa hadi ilikuwa stress. Ina double. Ama ili triple. Juu ilianza na 17,000 Per month.
Per month.
Ikafika ikisonga songa, dola ikisonga inasonga. Ikafika ni kama nilimalizia na 22.
Na ukalipa miezi ngapi?
Ilikuwa 36, kama Months.
36 months. So 36 times average ya 20 hiyo inakuja like 720,000.
Plus 60.
Plus 60 ile ya deposit.
Plus 60.
Na hiyo ni ile una pay back to 50,000.
So ilikuwa around 800. Na ilikuwa gari ya 250 maji.
So juu ulikopeshwa 250,000 ukaenda up kulipa like another half a million on top.
Yes. Na ichangi unaulizia leo, unaambia ni 250, unaenda next month tena 250. 250, 250.
Na wewe nikuulize, balance unangojea kuambiwa ama unafanya hesabu yako?
Ukifanya hesabu wanasema story, ukiwapigia simu unawaambia sasa story gani, wanaanza kuambia story kuwa unakumbuka niliwapigia simu nikamwambia bwana, hii pesa haisongi. Akaniambia juu kuna tracking fee, kuna insurance fee, kuna monitoring fee. Kwa sikuwa naelewa ni nini sasa wananiambia hivyo monitoring fee. Sasa akaniambia inaenda loan ni 4000 per month. Hivyo ndio aliniambia.
Wa.
So nile si sasa shida nilikuwa nimesign agreement lazima ni nilipe 36 months. So kwa kitu ningefanya. Nilikuwa nimesign agreement utalipa 36 months.
Na wao walishachukua nini? Logbook.
Walikuwa na logbook. Sasa kuna kitu utafanya. Ukikaa tena useme nini ulete noma, wanavuta gari.
Wanakujia.
Wanakujia. So, juu agreement ulikuwa makubali unalipa 36 months.
So gari
Unang'ang'ana tu.
So gari ungelipa 310,000 cash, ukaenda up kulipa 800,000.
800,000.
We? So advice hiyo of course najua ni regret yenye uko nayo, but saa hizi tuseme ungetaka kununua gari ingine, ungetafuta pesa wapi?
Kama hauna pesa imetosha.
Heri tu niende Mombasa. Juu at least ile unaangalia inasonga.
Wow.
Unaona hata nilikuwa nimechukua loan na watu credit. Lakini walikuwa poa.
Oh, hiyo ilikuwa ya boda.
Ya boda, lakini at least unaona inasonga. Ukilipa kama jikuwa nalipanga 300. Sisi ndio wale wa kwanza. I think nilikuwa nimechukua boda around 20, it was 2017. 2017 kama na 2 years, 2019.
So yao ilikuwa better than hii ingine.
Ah, hiyo ilikuwa ukilipa at least, ingawa ilikuwa juu kidogo tena kawaida tu, lakini ulikuwa unaona inasonga. Ukilipa kama 300, kama ilikuwa 100,000, unaona ni 9, inabaki 990 99,700.
Ukilipa inashuka.
Inashuka.
But hii ya Mogo unalipa inaongezeka.
Ah, Unaulizia leo, unaweza pata leo ilikuwa 70,000 ama 200. Next week unaulizia ni 250. Unashinda hii pesa inaenda wapi? Lakini Mungu arekebishe hiyo kitu. Wameumiza sana Wakenya wenye walikuwa innocent kama mimi. Sikuwa najua.
Huku unajua. We, Enoch, pole sana kwa hayo, lakini hii biashara unajua pia ni kujituma. Saa zingine unajua bila kuchukua hiyo step haunge learn all these things.
Learn.
Na saa the fact that umekuja kufanya hii video, you will help people. Kama wewe unajua mtu innocent kama wewe angewatch hii video, angeingia kwa hiyo mtego.
Angeingia. Unajua hii yenye nilifanya nitoke ushago. Nilikuwa nafanya kazi ya kutegea ushago. Nikaona hii hailipi mogo. Juu kuna ilikuwa mwezi wa 11. Last year part 1. Niliingia Nairobi. Sasa nilitoka Ocha sababu ya mogo nilifanya nitoke, na imagine sikuwa najua Nairobi. Nimenifunza Nairobi. Juu ushago sasa gari ingejilipa tena kwa mogo. Juu saa zingine nilikuwa napata kazi nakosa. Sikuwa napata.
So ukaona hizo pesa una make huko Bomet haziwezi lipa mogo.
Huo ilikuwa lazima ujuane. Ufanye kazi kama nakujua, nimekubeba leo, nichukue namba yako, next time unipigie. So either una hakika utapata ama utapata ama utakosa.
Ama utakosa.
So nikaamua tu nikasema kama mbaya mbaya, acha niende Nairobi. Lakini ilikuwa challenge sasa, sina PSV badge, sijui kuendesha Nairobi. Hizo vitu zote hazijatoka. Na ndio mogo wanaitisha pesa zao kuitisha. Hapo ndio nilijionea mambo, nikasema kweli gari kumbe inavutwangwa namna hii.
Ukaona yako itakuja kuvutwa.
Kaona itavutwa. Kabla hizo kwanza nilikuwa lazima nitafute D1. Na sina pesa. So hata na nasema sana babangu alinisaidia sana. Kama ingekuwa babangu, gari ingekuwa imeenda na mogo. Kama ingekuwa support ya my dad. I wish na nasema tu naweza mwambia tu asante sana. Amenisaidia sana kwingi. Kama ingekuwa my dad, gari ingeenda na ingekuwa na mogo saizi. That is it.
Akakusupport ukapata hizo certificate hapa na pale, alafu ukaingia Uber haraka.
Imagine amenisaidia nimepata hiyo nini hiyo amefanya hiyo, amenipea hizo documents zote, KRA pin, bank statement, hizo kitu, kila kitu hadi nika
Ukapata kila kitu iko sawa.
Zingine nilikuwa nikikwama kwa mogo, ananilipia hivyo.
We, mzazi ni wa maana.
Ni wa maana.
Sawa sawa Enoch, I think tukikuja hapo kumalizia, so ni advice gani unaweza pea kijana kama wewe? Unajua pia kuna vijana huko Ocha wanataka kukuja kuingia hii business. Which advice unaweza pea huyo kijana ili akikuja Nairobi asipoteze pesa vile wewe umepoteza?
Umepoteza. Azamwambia kuja tu, hakuna mwenye anajua Nairobi. Mimi nimetoka tu Ocha. Sikuwa najua Nairobi. I remember the first time sijui kutumia Google Map, mtoto nimetoka ushago. Haya, hata sijui hapo sijajua kutumia vizuri. Nikabeba at least mtu, nikabeba client wa kwanza. At least huyo alikuwa anajua penye anaenda, akanionyesha direction. Nikabeba wa pili, kasleeping. Namwambia tunaenda aje? Ananiambia fuata pin. Na sijui kufuata pin. Naona? Kafua nikaenda nikajaribu na alafu sikuwa nimejua vile kufinya hadi nipate ya Google Map. Ni lazima hapo kwa app lazima ujue kufinya ndio kudirect kwa Google Map. Nikaenda ile ya Bolt haionyeshangi vizuri, haikuangi poa. Tukaenda. Akaona nimepotea, nianza kusweat kwa gari. Akaniambia kwani hujui penye unaenda?
Kaambia yenyewe mimi yenyewe nikamwambia tu, mimi ni mtu wa Thika, nikamwambia tu mimi ni mtu wa Thika, sijajua hapa Nairobi, sijajua hapo huku sana, nikimconfuse tu. Hivyo hivyo tukaenda tukaenda, sijui tukaenda tu hivyo, tuna guess guess tu, hata hajui penye anaenda. Tuka guess guess hivyo, tukafika. Watatu alikuwa anaenda sijui Kangundo Road, I think ilikuwa Kangundo Road. Sijui ile kucheza cheza tu hapa hivi nikaona ndio si nimeleta Google Map. Naona sasa roundabout 200 meters. Sasa unajua vile roundabout inaonyeshanga turn left hivyo mpaka hivyo vile roundabout vile inasemanga 200 meters, take the second exit, take the third exit. Nikaanza kuona kumbe nikienda hivi nafanya hivi, naanza kuzoea sasa, naanza kupata experience. Hivi nikabeba hawa watatu kwa hiyo siku, nikasema kesho ni siku. Nikarudi kwa nyumba.
So unaambia vijana
So nikachoma kutoka Kangundo hadi Hadi nyumbani.
Hadi nyumbani. Ukasema utaendelea hiyo ingine na siku ya the next day.
The next day. Hivyo hivyo tena nikaanza kuzoea zoea. Hadi sasa najua kwa Nairobi, najua kila mahali. Na nilitoka kama sijui.
So vijana wasiogope Nairobi.
Kama ni nyumbani, kama uko nyumbani na unasikia kukuja fanya hii biashara, usiogope Nairobi, kuja. Hata sikuwa najua na nimezoea saa hizi.
I think vijana wamelearn sana kutoka kwako na is an encouragement and actually is a big lesson because hii information huwa nafanya hapa, in as much as watu wengi huwa wana criticize, wanasema ati mimi naongea mambo mazuri kuhusu hii biashara ilhali ni biashara mbaya sana, lakini pia unaona inawasaidia mtu juu pesa uko nazo saa hizi ni mingi kuliko zenye ulikuwa nazo Ocha.
Ocha, unajua Ocha alikuwa na make around 1000. Nikaenda long trip, napata naweza baki na around 1500. Na hiyo kupata ilikuwa shida. Labda umepigiwa, labda umebookiwa one week ago. Unajua tu unangoja kazi nyingine after one week. So ilikuwa upate ukose. Ilikuwa shida. So Ocha, imagine ama unaweza pata trip ya 300 ama 400 labda tu.
Na si kwenda na kurudi, ni kwenda tu.
Na si kwenda. Ikiwa nilipata long trip, labda naenda kumwacha, hata tena fanya matatu kurudi.
Wow, I think tumelearn so much from you and maybe kama uko na maneno ya mwisho ya kumalizia before tuseme kwa heri.
Anasema tu okay, sisemi Uber, kazi ya Uber ni mbaya. Hata biashara mingi wengi hata wamake hiyo 3000, 4000, 5000 per day. So nasema si mbaya vile, ni ile tu za zingine watu tu za zingine ndio wanakuwa wabaya clients. Kama mtu ametoka na stress yake kwa nyumba analetea driver. Lakini kama hii kazi ingekuwa na makelele, nasema ingekuwa kazi poa. Na hizi saa zingine rates ziko chini. Napata unajua unaweka mafuta. Nilibeba mtu around 15 kilometers na ilikuwa 500. Hii ni si unaona ni pesa kidogo sana. Na bado anakata 100 hapo kwa hiyo 500.
Unalipa 400.
Unalipa 400. Umeweka mafuta ngapi hapo? Sema 200, sema 200, unabaki na 200.
Toa commission, unabaki na 100.
Umetoa commissions, umetoa ilikuwa 500, umetoa commission ya 100. Na mafuta ni 200. Haya, unabaki na 200. Hata lazima ujisustain. Lazima gari inataka maintenance.
Wow. So hizo tu ndizo challenges zile mbaya sana.
Yeah, hizo ndizo
Lakini generally ukosi chakula, ukosi Unalipia rent vizuri, maisha yako iko sawa.
Haiwezi kosa. Maisha iko sawa. Sioni ubaya.
Si mbaya. So customers tu wa reduce kiburi, wakuwe wazuri, maisha itakuwa sawa.
Hivyo tu. Lakini naweza compare vile nilikuwa ushago ilikuwa worst. Nairobi afadhali.
Afadhali Nairobi afadhali.
Afadhali kabisa. Kwanza nilikuwa nafanya pikipiki, nilikuwa napatanga kama 300, 400. Unajua ushago inanga bei. Nabeba mtu na 20 bob, lakini unaenda ile distance utaenda. Wacha tu.
So hata ikiwa mbaya kwako bado ni better kuliko kwenye ulikuwa.
Ni better. Ni better juu penye nilikuwa ilikuwa mbaya.
Sawa sawa, Enoch, tumeshukuru sana. Kama kawaida nitakutumia hii video hapo WhatsApp. Utaweza kuitazama na pia utashare na marafiki. Na Mungu akubariki sana kwa kukubali kuleta hii information hapa for free.
Okay.
Sawa sawa, asante sana. Enjoy the rest of your day.
Haya.
Haya, asante.
Haya.